Samahani sana mama, nimekuvamia.
Bila samani mwanangu, kwa pamesha kuwa kwenu hapa.
Sawa, vipi kwanza unaendeleaje?
Ah, kwa kweli namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Sawa sawa. Sasa mama, nimekuwa nikimtafuta Sara, simpati kwenye simu.
Ndio.
Na wakati natoka ofisini kuna taarifa kwamba kesho kutakuwa kuna ugeni pale na kuna documents ambazo yuko nazo yeye, ni lazima mimi nizisaini leo leo. Kwa sijui yuko wapi.
Baba, mimi najua Sara bado yuko kazini kwa sababu hapa nyumbani bado hajafika.
Basi acha mimi nimsubiri.
Sawa mwanangu, karibu. Niko ndani.
Ah, wala usijali mama. Endelea tu.
Kweli, mazingira ni mazuri kweli, nimepapenda.
Ah, hapo ndo nyumbani. Twende ndani ukamsalimia mama.
Ndani? Hapana. Nikwambie kitu. Nitakuja siku nyingine.
Okay. Bye.
Bye.
Sara.
Hey, umesharudi? Karibu maji baba.
Mama, asante sana, nashukuru.
Hey, kwa nini mwanangu?
Uzuri huyo ameshafika, acha nimalizane naye tu.
Haya, haya baba.
Siku nyingine.
Haya.
Ulikuwa wapi Sara? Usinifanye mtoto.
Nilienda hospitali, kuna rafiki yangu anaumwa, kwa hiyo nilipitia pale kumuona.
Kwa hiyo wewe ukiwa hospitali simu zangu mimi ushiki. Hmm? Yaani nikipiga wewe huzisikii.
Sio kama sioni William. Simu ilikuwa silence, niliweka kwenye pochi, kwa hiyo sijaiangalia.
Sara, jua unachokifanya. Nikija kukigundua, narudia tena, nikija kukigundua nitakufanya kitu kibaya sana.
William, huo ni wasiwasi wako tu, hakuna hata ninachokifanya.
Sara, unajua nakupenda sana. Sipendi tukwazane. Nakuomba hii hali isijirudie tena.
Haiwezi kujirudia.
Mimi nakwenda.
Mbona gari lako silioni? Umesha?
Sijaja na gari leo. Nimeiacha nafanywa service. Tachukua taxi hapo juu, usijali.
Haya.
Haya.
Bye.
Bye.
Baby, mbona kama uko sawa, tatizo nini lakini?
Nimechoka.
Wewe ni mume wangu, nakujua vizuri sana. Niambie tatizo nini?
Oliver, jaribu kutafuta usingizi, wewe niache tu. Mimi na mawazo yangu.
Lakini jua nakupenda sana. Sana.
Ah, bosi. Habari yako?
Salama, tunaona bahati iliyoje huwa asubuhi asubuhi, eh?
Huwa lale, si unajua muda wote anapenda likae katika meza yake.
Yule jamaa mtu wa ajabu sana. Mpe hongera zake bwana.
Ah, sawa. Kazi njema bosi.
Haya.
Nekesa esasi e kuchi nahi jakasue.
Alan. Naomba unisaidie ili huwa kumpelekea Sara ofisini kwake.
Ivan, Ivan, Ivan. Kitu nilichokuwa nakifikiria hapa ndo kile kile ambacho kimetokea. Yaani mapenzi ya Kihindi ya Shah Rukh Khan na Kajol nayaona. Sema hili dude nimeliona muda na nikajua linamlenga mtu, lakini sikujua dereva atakuwa nani.
Oh, hebu acha utani bosi. Unajua mimi niko serious.
Asante. Cha kufanya sasa, kwa kuwa mimi ndo dereva wa mwendo kasi wa ofisi hii, mzee wa leta dude hilo. Leta, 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 dakika mbili tu.
Nakutegemea.
Fanya kazi wapi ajie? Ivan mwaka huu usipomuoa dude mimi sijui. Yaani Moyo wangu tembea na sala, na sala. Moyo wangu tembea na sala.
Haya, hayo maua asubuhi wapi?
Sasa Mama Tunu, wewe hili huwa linakuhusu nini? Huwa ninalo mimi.
Kwanza maua ya nani?
Sasa Mama Tunu, wewe ushazeeka unaulizia maswala ya huo. Ushazeeka wewe, haya mambo ya watoto.
Hivyo wewe huna kazi wewe?
Sasa Mama Tunu bado linakuhusu nini? Mbona unaling'ang'ania ili huo wewe?
Tena tabia kuniambia nimezeeka tena hiyo uiache. Yaani mimi bado mtoto mdogo. Ndio kwanza mbichi. Hebu lete.
Nini?
Hebu lete kwanza.
Asante Mama Tunu, leo umelizua. Katika siku ambazo umezizua, leo umelizua. Ilikuwa ni la Ivan, amenituma nimpelekee Sara. Na mimi huwaga sicheleweshi mama. Dakika zangu najulikanaga. Mbili tu nafikisha taarifa, na hapa napokuambia naenda kumwambia wewe.
Kilanga ko?
Ua lako shosti. Mm? Mahaba mahabani, mahaba moto moto shoga yangu.
Michael. Alan hana akili kabisa. Ameniharibia kila kitu.
Unajua wewe ndo mjinga. Alan mwenzako kila kitu yeye anafanya utani tu.
Sirudii tena. Sijui Sara amenichukuliaje.
Mimi sioni kama kuna tatizo, eh? Jamani, si bahati mbaya tu.
Lakini Sara wangu atanielewa tu, eh?
Atakuelewa. Unajua upande wangu mimi mapenzi ndio yameshanishinda kabisa. Yaani siwezi Ivan. Unajua wewe mwenzangu unajali sana. Kitu ambacho mimi siwezi, wala sina muda kabisa.
Michael, wewe hujapenda bado. Na siku ukija kupenda utakuja kuniambia. Hao wote ambao unakutana nao huko mitaani wapita njia tu.
Unadhani ni lini nitapenda Ivan?
Ipo siku utakuja kupenda.
Sidhani.
Sara. Eh? Sara. Message zangu na calls zangu hukuziona ama?
Simu ilikuwa kwenye pochi. Sijaiangalia kabisa, nilikuwa busy na hii kazi.
Simu ilikuwa kwenye pochi. Na ulivyofika hapa ofisini ulishindwa kuja kwangu? Na ulivyofika hapa umenionyeshea nini?
Kivipi bosi?
Nani bosi yako?
Wewe ni bosi wangu na ndio maana niko hapa ofisini.
Ni mara ngapi nimeshakwambia usiniite mimi bosi? Sinakuuliza wewe. Mara ngapi nimekwambia usiniite mimi bosi?
William, unajua hii ni ofisi?
Nini? Kwa hiyo?
Na unajua hapa tuko ofisini? Acha tufanye kazi, masuala ya mapenzi baadaye, please.
Sasa mimi niko huru na ile eneo.
Na unataka nikuonyeshe kwamba niko huru nalo, si ndio? Ha? Nataka nikuonyeshe kwamba mimi niko huru na hili eneo.
Please, William, please. Unajua hii ni ofisi?
Ngoja nikuonyeshe.
Naomba masuala ya mapenzi baada. William, please.
Mwenzangu vipi? Yapi tena amekukuta shoga yangu? Leo mbona umepoza poza? Mimi nishakuzoea wewe kwenye hali ya mchangamko. Wewe ni mcharuko. Leo mbona umepoza sana?
William ananyanyasa sana.
Usilie sana, nihadisie.
Tunu, unajua kila kitu kuhusu mimi na bosi.
Ndio.
Na unajua kiasi gani anatusaidia mimi na mama yangu. Lakini kuna muda najisikia vibaya sana Tunu ninapomfanyia mke wake William. Nafsi yangu inanisuta. Na kibaya zaidi, William ameniganda sana, ameniganda sana. Anamsahau mpaka mke wake.
Da.
Na mimi sasa hivi moyo wangu umeshapenda. Mimi nampenda sana Ivan Tunu.
Yaani tatizo wewe umeingia kwenye mapenzi, yani kwanza bado mdogo, alafu mwanamume amekuganda hataki kuachia, yuko kama kupe. Sasa yani sisi unafanyaje sio?
Tatizo ni umaskini. William ananifanya mimi kama chombo cha starehe. Muda wowote, sehemu yoyote anaponihitaji kulala na mimi. Moyo wangu haumpendi kabisa William.
Oh.
Mimi nampenda Ivan.
Kwa hiyo kama ni gari we ni hama. Si ndio? Ah? Sasa sikiza nikwambie, usilie. Yaani watu wanasema kwamba kitu kilichokuwa na mwanzo yani lazima kiwe na mwisho. Sawa? Yaani na sisi tutajua tu mwisho wake nini, umenielewa? Yes, anajifanya yule ana hela, ajifanyia tajiri ana hela na wala asumbua. Sawa? Sisi tutajua tutafanyaje. Eh? Au nimwekee sumu? Eh? Basi unampenda. Ndio uchumba. Wewe niambie mimi kwamba yani huko kote ulipotokea mimi nishakoroga kote huko. Hey. Ukiniambia mimi nakoroga. Ndio. Eh? Nimkoroge? Kumbe unampenda mwenyewe huko.
Basi ndo kama hivyo ndugu yangu Peter. Amebadilika. Yaani Sara sio yule ambaye mimi nilikuwa nimeanza naye.
Unajua nashindwa kuelewa rafiki yangu, eh? Huyu mtoto amekupa nini?
Hata sielewi. Ila upendo ambao niko nao kwa Sara. Mwanaume yoyote unayemjua wewe duniani hawezi kujisikia kama ninavyojisikia mimi. Yaani sina mfano wake. Sijui nisemeje wewe unielewe. Huwezi kuelewa.
Sikiza nikwambie William. Nilishakwambia yule ni binti mdogo. Alafu tafuta mwanamke ambaye wewe unajua unaendana naye, ambaye hata ukikaa naye chini ukamwelekeza kitu, anakaa anakuelewa, lakini sio yule binti mdogo.
Peter, sikiza nikwambie, wewe ndugu yangu, huo utoto unaosema wewe na udogo udogo, eh? Ndio mimi unanichanganya mwenzio. Kuna vitu anavifanya yule mtoto mimi hoi. Na kikubwa zaidi nina uwezo wa kumcontrol. Yule mimi namtreat kama mwanangu. Fanya fanya, acha acha. Sio unanielewa vizuri? Kwa hiyo napata ninachokitaka mimi. Kwa hiyo niko kwenye amani ya moyo.
Sasa kama unajua hayo yote, unatakiwa ukae naye chini alafu mwambie bwana, Mimi nataka nifanye hiki hiki, afuate kile ambacho nataka wewe. Hauna sababu ya wewe kulalamika.
Sasa hapo ndipo tatizo lilipo. Kwa sababu ndio amebadilika. Sielewi nini hasa kinamtatiza.
Ama kweli umepatikana rafiki.
Kwa hiyo mimi nimetoka huko, unakuja kuniambia nimepatikana. Hivi unajua kama nina shughuli zangu zingine, yaani umeleta hapa kuja kunijibu kwamba nimepatikana. Wewe mpuuzi kweli wewe bwana. Wewe pita vipi?
Mama, huyu hapa anaitwa Ivan, nafanya naye kazi pale ofisini.
Karibu sana mwanangu Ivan. Karibu sana, hapa ndo nyumbani.
Asante sana mama. Nimefurahi kukufahamu.
Hata mimi pia mwanangu nimefurahi kukufahamu.
Nilimwambia unaumwa mama, kwa hiyo ndo amekuja kukuona.
Jamani. Asante sana mwanangu. Mungu akubariki. Kwa sasa hivi mwanangu naendelea vizuri, Mungu anazidi kunipigania. Nashukuru.
Kweli?
Kweli kabisa baba.
Sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo kama unaendelea vizuri.
Ivan, unakunywa kinywaji gani?
Hapana, mimi niko sawa.
Baba, hata maji?
Kweli?
Hapana, hapana baba. Kamletee maji.
Kweli mama, sijisikii kunywa chochote.
Mwenzetu kulikoni? Unacheka peke yako?
Hamna mama, nimefurahi tu. Kwa hiyo lini tena?
Siku yoyote ile, situpo wote hapa.
Mm.
Bosi, habari yako?
Salama tu. Samahani, nimepita kukuletea funguo kwa sababu sina hakika kama kesho nitakuwepo ofisini. Kwa hiyo nataka nikuachie maagizo ya ofisi na funguo pia. Huyu ndio bwana ambaye anakuumiza kichwa, si ndio? Huyu ndo anaharibu mapenzi yetu, si ndio? Nakuuliza wewe. Huyu ndo anaharibu mapenzi yetu? Huyu si mbwa akaja juzi tu ofisini pale. Huyu kinyago si amekuja juzi tu. Leo hii unaniona mimi sina maana, unamuona. Wewe.
Jamani, jamani, mbona kelele? William, vipi mwanangu, mbona mnapigana?
Mama, mwanao hana adabu. Sara mimi ni kama mtoto wangu. Ha? Akikosea lazima nimuonye. Na kama nikiona limevuka mpaka nitamwadhibu. Sara ni mtoto mdogo sana. Nimemkuta hapa ana kiss na mfanyakazi mwenzie. Mama, Sara mapenzi yameanza lini? Au mimi nakosea?
William mwanangu, asante sana pia nakushukuru baba. Umekuwa mmoja wa familia yetu. Sara ni mdogo wako, unapoona anafanya ujinga wa aina yoyote, mwadhibu. Vitendo vya Sara mimi siwezi kuviona. Kutwa anashinda ndani mwanangu naumwa. Sara mwanangu, kwa nini unapenda kunitia aibu mama?
Mama, mimi sikai. Dawa zako hizi.
Baba asante, nashukuru.
Ila naomba ongea na mwanao.
Mama, ongea na mwanao. Iwe mwanzo na mwisho. Akirudi
Hatari mwanangu.
No.
Uso kwa uso na Mr. William.
We, usiniambie.
Yaani huwezi kuamini mwanangu, tulikuwa wadogo.
Ah.
Yaani sijui hata nichukuliaje.
Hapana bwana, lakini bosi hana tatizo, hana neno kabisa.
Ya, ni kweli. Hata pale nilivyomuona inaonekana kabisa hajamind. Ila tu mimi nafikiri atajiuliza mfanyakazi mpya amekuja, yaani hata mwezi hujafika leo ipo deep kimapenzi.
Tena mapenzi yenyewe sio ya kawaida. Mimi nayaita mapenzi mahututi yani.
Mapenzi mahututi?
Mapenzi mahututi.
Una maana gani?
Mapenzi mahututi. Yaani mapenzi yaliyoshindikana. Mnapendana mpaka mnajichukia. Yaani penzi lililopitiliza. Unakuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya mpenzi wako. Mapenzi mahututi.
Yaani kama hilo ndo penzi mahututi, basi mimi ndo nipo kwenye penzi mahututi. Mwanangu huwezi kuamini Sala ameniteka vibaya. Unajua ameniteka? Da.
Haya bwana, basi poa.
Poa. Kwa hiyo tunakula nini?
Ah, wewe usinitanie bwana. Hujui kama leo zamu yako. Kabadilishe uje.
Hoja tu kitu au vipi?
Ah, badilisha uje urekebishe.
Unanisubiri.
Chakula tayari.
sijisikia hata kula.
Mbona kama una hasira hivyo? Nini mbaya nawe?
Basi tusijisikii kula, japo kuna mambo yamenitibua. Kesho namleta mdogo wako, naomba uzungumze naye, sitaki upuuzi.
Amefanyaje tena?
Wewe fika, unajua Sara ni kama mtoto wetu. Kwa anapokosea lazima akanywe. Naona sasa hivi ameanza kiburi, tabia za kijinga jinga ndo anaziendekeza. Unajua pale ofisini kuna kijana mpya amekuja. Naona sasa wako kwenye mapenzi kiasi kwamba anajisahau sasa. Eh? Kiburi kinamjaa mpaka mimi ananiletea kiburi. Isitoshe mpaka wafanyakazi wenzake wanalalamika utendaji wake ni mbovu. Mimi siwezi kulea ujinga tena. Nakwambia nitamfuta kazi.
Unajua watoto wa kike akishapata mvulana ambaye ana date naye huwa anajisahau kabisa, anasahau kama kuna maisha mengine.
Kwa anajisahau, ajui kama anatengeneza maisha yake.
Sawa, basi twende ukale upunguze hasira.
Sikwambia mimi sili.
Nikuite basi juisi.
Sitaki.
Haya.
Yaani mama hapo umeamua kunifuata jikoni.
Naona chakula chenyewe hakiivi mwenzangu, njaa inauma, midonge nayokunywa hii inanikwangua.
Kimeshaiva, wasiwasi wako tu bado mboga.
Sara, mwanangu, usione kila siku na kuimbia. Nakuomba mwanangu kuwa makini sana katika maisha yako. Kama utaingia kwenye mahusiano mama, basi jaribu kutafuta mwanaume ambaye kidogo atakusaidia. Wanaume walio wengi ni wadanganyifu. Wasije wakakudanganya mama, wakakuharibia maisha yako. Sijui utakuwa mgeni wa nani.
Mama, mimi najielewa na najua kila kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu mimi.
Nafurahi kusikia hivyo mwanangu, lakini japokuwa unajitambua, mimi nikiwa mzazi nitakuwa nakuhusia kila itwayo leo. Kwa sababu mwanangu, wanaume walio wengi ni wadanganyifu. Siku ya siku mama, na ugonjwa wangu huu unaniletea zigo lisilokuwa na baba.
Sasa mbona umefika mbali jamani?
Mwanangu, sio kwamba nimefika mbali.
Mama, wewe usiwe na wasiwasi. Yaani siwezi kufanya vitu ambavyo unavifikiria.
Alafu isitoshe mama, kuna magonjwa. Nakupenda mwanangu, sipendi uje utaabike. Wewe uwe mgonjwa na mimi mgonjwa, nani atamlea mwenzie?
Mimi pia nakupenda sana mamangu. Yaani nakupenda ni kiasi kwamba natamani tu tunaenda wote kazini, tutarudi wote nyumbani. Yaani tuwe kama pochi, unajua pochi.
Ah, imekuwa pochi sasa. Hebu fanya upakue bwana, mimi njaa inauma kweli.
Sasa ndo namalizia, si unaona namalizia mboga. Tayari.
Nafikiri tumeelewana. Sitaki kusikia mfanyakazi anajihusisha na mahusiano ya kimapenzi na mfanyakazi mwenzake ndani ya ofisi yangu. Hiyo ni sheria. Na kwa kufanya hivyo nalazimika kuwafuta kazi wote pasipo kumwangalia mtu yoyote yule usoni. Nafikiri tumeelewana na sitolirudia tena hili.
Nimekuelewa bosi. Naomba unisamehe na mimi haitajirudia tena.
Sina shida na msamaha wako. Toka ofisini kwangu.
Kimenuka. Bosi amesema hahitaji mapenzi katika ofisi yake. Na siku nikirudia ananifukuza kazi.
Sasa ndo masharti gani jamani? Ha?
Yaani mwenyewe nashangaa, lakini ndo amesema ukitaka msichana tafuta nje, lakini ndani ya ofisi yake hahitaji.
Ivan, hapo ulipoongea ndo ulipogota kwenye pointi yako. Ivan, huyu na Sara mnajiachia. Yaani kama wewe ndo Mr. William humu ofisini.
Nyamanza wewe.
Asante.
Kama una pointi kaa kimya.
Yaani Michael mimi hata sijui nifanye nini. Kikweli nachanganyikiwa. Nampenda sana Sara.
Emsikiliza Ivan. Sawa. Fanyeni siri basi. Mbona mnafanya maonyesho kama mko sabasaba? Ha? Unajua nyie fanyeni mambo yenu kimya kimya, hamna habari. Mbona unakuwa kama hujui mambo ya siri bwana?
Ila kumpenda sio sababu. Bosi kamind. Atapoteza kazi na unani wake huko, sisi hatuangalii hilo.
Sasa sikia, mimi naenda hivi kufuata chai. Kwa hiyo kile nitarudi.
Hilo la umuhimu, mwendo kasi part 2. Atakukosti mimi nakwambia. Zingatia Ivan. Haya, mimi mnanionaga naongeaga pumba tu. Lakini kiukweli haya ngwe ngwe atakukosti. Nimezoea kukuona hapa karibu na kutania hivyo. Haya.
William, nimepata taarifa yako. Mimi nampenda sana Ivan na siwezi kuwa na wewe, kwa hiyo naomba tuachane.
Hivi Sara, unazungumza tu au unafikiria ni rahisi kama unavyotamka tu maneno, ha?
Umenitesa sana kwenye mapenzi yako. Niko tayari kupoteza kila kitu na sio kumpoteza Ivan. Siwezi tena kuwa na wewe. Naomba uniache.
Sara, hii nguvu ya kutamka haya maneno yote unaitoa wapi?
Nguvu kanipa Mwenyezi Mungu. William, siwezi kuwa na wewe. Naomba ubaki na maisha yako, kuwa na mke wako, muishi kwa amani hivyo. Siwezi kuwa na wewe. Kwanza mara kwanza naona kama ulikuwa unanipotezea muda tu, kwa sababu mimi na wewe hatuendani. Wewe ni mkubwa sana kwangu. Kwa hiyo naomba ubaki na mkeo na mimi nibaki na Ivan wangu. Tusisumbuane.